Utafilisika tu, utake usitake, hata ukawa na mabajeti aina gani, maadamu ni mzinifu utafilisika tu. Na wewe angalia expenditure, expenses za mtu kuzini na mtu na mke wake, utajua wazi mtu atafilisika tu. Angalia wewe ukiwa na mke wako 1,000 aweza kaiswarifu one week nzima, mke wako na mtoto wako nyumbani, akaiswarifu mke wako 1000. Haya, njoo kwenye kuzini sasa, wampangie yule mwanamke kwanza kuzungumza tu, yataka kama bundles zile ma WhatsApp kama 2 GB, shilingi 500 shakwenda hiyo, nkuchat tu, eh? Wamrai tu. Kisa sasa kuna kukodisha gari 2500, wakodisha gari uende vichakani tu. Kisha kuna kukodisha rumu na apartment kama 5,000. Hizo za mke wako angeziswarifu mwaka mzima, wewe utazichoma one day. Haya ni mambo ambayo kwamba yafanyika jamaa. One night ya Saturday waweza ukaangusha 10,000 wewe, kisha wajiona hakuna kama yeye, ndio afilisika huko. Lakini angalia ule mke wako utakachompa, angalia utakachomnulia mtoto wako, angalia kile utakachokijenga nyumbani kwako wewe. Lakini maasi ndio matatizo makubwa.